Bwana atesa watu hapo. Wewe iko ingine bwana anaandamana kila siku. Umepewa pesa. Hata watu na watoto kama nyinyi. Hata wamezaa kama nyinyi. Unaona watoto unaona, ukiona watoto hawa wako sawa kuliko yenu mnakula na mnapiga kelele.
Hata hii maneno ibidi kwa hii gate imeisha hapo tu. Mlali mtu wa group imeisha hapo.
Society yetu ya cooperative watupee pesa. Kuna pesa walituahidi milioni 2 watupee turudishe nayo watoto shule, hata hao wamekataa. So tunaomba serikali.
Na siku ile si tulete ilikuwa ni pesa, si tulitetea siku ile ni pesa, na pesa ilienda shilingi 1 mpaka. Mimi ni mkulima. Yote. Yote. Yote.
Wewe tafadhali, hivi hata inatosha penye tuko, tutaongea na itasikika. Tutaongea, kujeni jameni. Nadhani watu wako ready. Let them talk for their
And of course hizi vile shule zinafunguliwa. So already mumekuja kukaa hapa hivi.
Saa hii tumehangaika. Mimi nina mbwani kupanda msando, lakini sijapata. Ile ningepata hakuna. Watu walinyaka kunyaka kinyinyi chini. Sasa unafanya nini? Mimi saa hii nimezeeka, niko na 61 years. Ninaenda wapi? Hata ukiona manyumba ile tunaishi. Hii viongozi yetu iko Marika anafanya nini? Anasaidia sisi nini? Ndio hiyo watoto yetu nahangaika. Hakuna kitu, unaona? Tulihangaika tukiwa wazee. Ndio saa hii watoto nahangaika. Na tunategemea society. Na ukikuja saa hii kama mimi saa hii nataka kuingia huko. Namwambia mama wewe toka toka. Ngoja kwanza. Sasa mimi nafanya nini kijana? Na ni haki yangu.
Ni haki yako.
Na mimi nalima shamba. Na sika mtope. Saa hii hata mamuku hakuna. Na watu nakula mpaka tumbo na kucha hivi. Niko nini? Hiyo si mzuri, lakini tunataka pesa yetu. Tunataka haki yetu. Wakulima, wanataka haki yetu. Ninaona hata ni wachukuu yangu yote hakuna. Na wachukuu nahangaika.
Na sasa mlihangaika.
Tunataka Kamuren asimama hapo kama angekuwa hivyo aseme anabeba sisi ama hapana. Kwa sababu yeye ni baba yetu. Kwa nini hapana hangaikia sisi? Sasa la kwani kijana yangu, wacha mimi naambia kijana yangu, mimi tunahangaika tukiwa Barkera irrigation scheme kabisa. Tunahangaika kuhangaika. Watoto ya shule saa hii ako nyumbani yote. Iko ama hakuna?
Iko.
Eh?
Iko. Wamerudi saa hii walikuwa.
Na hii wasasi tabanya nini? Watoto taendelea ama hapana? Na tunachimba chepkwiki hiyo nini, tunachimba msituni na nasema wajukuu naenda shule. Vijana nataka kwenda shule. Hawana hata manyumba ya maana. Tangu ni nini tena? Mwambie watu ya viongozi atafutie sisi pesa yetu. Asanteni.
Yes. Pita, pita. Mimi nimepanda mahindi na hao wakulima tumepanda na kampuni inaitwa Monsanto. Hao walituletea mbegu tukapanda, tumewauzia mbegu yetu, hawajatulipa. 27 tons ya mahindi haijalipwa mpaka saa hizi. Tuko na watoto wanataka warudi shule siku ya leo, na juzi walituambia imeletwa 30,000 kilos, imeletwa 2 million shillings. So tukaambiwa mkuje mchukue leo ili watoto waende shule. Tumefika hapa tangu asubuhi, tumengoja mpaka saa hizi hakuna.
Saa hizi tumepanga laini hapo, tunaambiwa iko pesa. Tumepanga mpaka tumeingia pale, kufika pale tumeambiwa imeisha. Walipea karibu watu 20 tu. Na wakulima wote wanataka pesa zao, watoto warudi shule. So hata 2 million, wakulima ndio wanateseka, watoto wao hawajaenda shule. Ya pili ni kwamba hapa mahindi inanunuliwa na 69 shillings. Mwisho hao wanakata shilingi mbili mbili na hatujui inaenda wapi, ambaye hao wakulima ukifanya 2 shillings ni a lot of money. So naomba DCI waingilie kati, wakuje wachunguze hapa kuna nini inaendelea. Kuna a lot of corruption hapa. Naomba kabisa na rais asikie mahali yako. Perkerra Irrigation Scheme wanapitia shida kwa sababu ya uongozi mbaya, kamati mbaya, na hata manager mwenyewe amefail kutusaidia hapa. So tunaomba kwamba wakuje, na hapa kuna divide and rule. Unakuta mtu kama block leader anapewa kiti yake ananyamaza huko, anaacha sisi kwa uwanja ambaye ni sisi ni wakulima. So tunataka haki yetu, tulipwe pesa zetu. Imagine 27 million tunangojea na hakuna hata shilingi moja. Na tangu mwezi wa 9 tulipeleka mbele, tuliuza mwezi wa 9. Ingelipwa latest December, mpaka sasa hii mwezi wa 5 haijalipwa. So hiyo ndio uchungu wetu sana. So tunaomba DCI waingie hapa wafanye uchunguzi hapa na ifanywe audit ya ajabu. Kuna ukora mingi inafanyika hapa. Tunataka auditor, hata national auditor akuja hapa tufanyie audit vitu vile inaenda hapa.
Tukakuja leo tukakosa pesa, na sasa tukikaa hii tukiongea namna hii watoto wetu wote wako nyumbani. Tunaomba serikali utufuatilie pesa hizi ili tupate pesa yetu na watoto wetu waende shule.